Party leader James Bob Aggrey Orengo ameingia Rarieda na watu wamemkaribisha kweli kweli. Na leo Mr. Speaker, Otiende Amollo amesimama akasema ya kwamba ako kwa Linda Wananchi. Leo Otiende amesema hivyo. Sasa mimi nasema ya kwamba wenye wamebaki Millie Odhiambo kuja kama hii nyumba haijajaa, wacha niingie kwa mada. Na mnajua Orengo ni party leader, asanteni sana. Wacha niingie kwa mada. Mr. Speaker, mada ya leo ati President William Samoei Ruto anaenda nyumbani, anaanza kutoa machozi akilia ati watu wa nyumbani mnanipeleka nyumbani jameni. Wacha niwaambie, kumbe wanatuweka sisi Luo Nyanza na Western Region ati tuchukue kadi. Kumbe hawa watu wa nini Wakale hawana ID, wako tu na ile ID ya passport, ile inafanana na passport ile kubwa kubwa. William bye, kwa sababu nyumbani ndio ingekusupport. Sisi unakuja kwetu kutafuta hizi kidogo kidogo, na watu wa nyumbani wamesha sema wewe hawatakupigia kura. Bye. Niendelee, weka hujui Kiswahili, weka. Asante. Asante. Wacha niingie kwa hii mada.
My friend.
Protect me. Atako kono piny.
Anataka swali. Kama nataka taki correction. That is the order of the
Mimi sitaki correction.
Endelea.
Speaker. Mr. Speaker, Wakenya saa hii huwezi danganya mtu. Huwezi danganya Mkenya saa hii. Watu wamekuwa werevu. Mr. Speaker, nimetembea leo nikapata kumbe Wakenya wamekasirika. Hii sauti yenye president alitoa ati alirudisha watu wa sufuria nyumbani, watu wamekasirika. Na watu wametoka kwa two term wamerudi kwa one term. Na wako hapa, wako hapa, wako hapa. Wako hapa. Mimi naambia president, ndugu yangu, fanya kazi hii, usifanye kazi. Danganya tu Wakenya ati mimi natenga, natenga na pesa weka hapa, unaenda nayo nyumbani. Usifanye kazi kwa sababu ni kubaya. Kubaya. Na mimi naambia Wakenya, hakuna mali saa hii ati mtu anasema ya kwamba ati Linda Wananchi hatuna presidential candidate. Mnataka tuseme mapema anguke na ndege? Mnataka tuseme mapema muue? Sisi tutatangaza vitu zetu next year mwezi wa 4. Na mimi naambia Mzee Atwoli, wewe ni rafiki yetu na wewe ndio ulikuwa unatembea na Raila Amolo Odinga. Bado tunakuheshimu, lakini wacha kudanganya abantu baingo. Wacha kudanganya abantu baingo. Atwoli, wewe umeshatengeneza yako iko kwa mfuko. Kazi yako ni Alusu Mabele, unaenda ni sisi ndio tunatafuta saa hii. Unaona hiyo maneno? Mimi nitacheza namna gani Alusu Mabele na sijatengeneza pesa? Sasa brother Atwoli, omwana wefwe, wacha kudanganya Wakenya. Asante. Nikimalizia, nasema watu wa Western, watu wa Western, kuna wanaume wameshatoka nje, ninatembea na Sifuna. Sasa nyinyi mfuate Natembeya na mfuate Sifuna, tupeleke huyu jamaa nyumbani. Niko na nyinyi. Ruto, wewe ni one time. Bye.
Haya, before.